Well, it's easy like that. Hiyo ndio dongo letu la leo. Shout out kwa wale wote ambao design kama limewafikia. Yani, do some right parkings, au sio? Easy. Tuko na wageni studio right now. Pia ni time ya kuweza kuwafahamu, watajitambulisha kwenu, then we'll pick up from there with them interviews. Tuanze pale.
Yo, Young Kichwa TZ ndo jina langu natumia.
Young Kichwa.
Yeah.
Yaani okay. Sawa.
Young mwenye kichwa.
Muulizeni huyo bana.
Kichwa kidogo.
Alichomaanisha.
Young Kichwa.
Kwa nini ulimaanisha hivyo? Ulimaanisha nini kumuita hivyo au kumpa jina hilo?
Huyu ni mdogo wangu, mimi nilimkuta nafikiri kwa 2011 kama sikosei, za muda mrefu sana, na alikuwa mdogo zaidi ya hivi yani alivyokuwa hapa. Alafu alikuja na mama yake mdogo, naye pia anaimba. Umeona, alimleta huyu, anapenda muziki sana, yani mdogo kabisa hivi. Kwa hiyo the way nilivyokuwa namuuliza uliza maswali, kwa nini unapenda kuimba? Akawa anasema mimi napenda kuimba kwa sababu nataka nimkalishe si Dogo Janja, si akina Young Dee. Yani mdogo yuko hivyo unajua. Kuanzia hapo nikamwona mtu fulani ana akili, anapenda shule alafu pia anapenda kuimba, nikamwambia basi wewe inabidi nikuite Young Kichwa kwa sababu una akili sana.
Right?
Ndio yeye nikampa jina la Young Kichwa.
True that.
Asa ikitokea mfano labda ama Young wakaacha mziki, hautakuwa na mtu wa kushindana naye, si ndio?
Kipindi kile ni akili za utoto tu.
Ah, okay.
Yeah.
Kipindi hiyo.
Eh.
Alright, poa. Brown.
True that.
Naam.
Mambo.
Shwari.
Karibu. Tuko na Brown Punch. Mengi mengi fulani hivi yani.
Yeah.
So what's new?
Nimemleta mdogo wangu, kuna wimbo ndio project yake ya kwanza ambayo official kabisa.
Okay. Yeah.
Amefanya na mimi, ni MOTIGBANA REMIX. Yeah, sawa.
Kwa nini mmekimbilia kufanya MOTIGBANA REMIX? Kwa nini sio muziki wake binafsi, studio ngoma ikapigwa, beat ikapigwa binafsi? Yeah, why remix ya ngoma ambayo tayari ipo?
Tumefanya hivyo kwa sababu huyu ana package nzuri ndani, ana ngoma nyingi ndani, alafu kiukweli kabisa tuache unafiki, wimbo wa MOTIGBANA ni wimbo ambao umefanikiwa sana, umeenda yani katika ngoma ambazo zimeenda na Watanzania wanaupenda ule wimbo ikiwa hawajui hata kilichoimbwa ndani. Si unanielewa? Lakini sasa mwisho wa siku tukaona, nikamwambia mdogo wangu hichi kitu watu wanakipenda afu hawajui kilichoimbwa. Sasa sisi tuwarahisishie hawa watu, sisi tuwaimbie Kiswahili.
Okay.
Umeshanielewa? Hatujui yeye kaimba nini, lakini sisi tuimbe dude la mapenzi, tuchukue libiti, tupite kama mshikaji alivyopita, tupeleke. Kwa sababu hicho kitu watu pia wanaruhusiwa kufanya.
Amuoni kama mnatupotosha sasa sisi ambao ile ngoma tunaipenda, tunaielewa na inawezekana pia tumeelewa lugha hicho kinazungumza. Unajua wabongo hawakubaliki kushindwa. Haja asikie wewe umeimba kitu tofauti na kile ambacho kimeimbwa mule. Uone kwamba atakaonaona kama vile sawa jamaa bwana amefanya hivi.
No, hatujaitengeneza kwa ajili ya kupotosha au kushindanisha. Sisi tumefanya kwa sababu tume appreciate hiyo, na kabla hatujaitoa kuna taratibu tulikuwa tumezipitia tayari.
Zipi?
Mimi kuna watu nafanya nao kazi wapo nje ya nchi, kabla hatujatoa tuliwatumia, bwana hichi kitu bwana tumekifanya kwa sababu ya Olamide, tumemrespect na nini, wakasema hebu usubiri tujue tunafanyeje ili iweze kumfikia, afu tujue inakuwaje.
Je, imemfikia?
Nafikiri imemfikia, ndio maana tumeruhusiwa, haya mnaweza mkaitoa.
Okay.
Ah, okay. So hii faida itakayopatikana kwenye hii ngoma mnagawana 50-50 ama inakuwaje? Kwa 100% inakuwa ni ya kwako.
No. Yeah.
Sasa tunatengenezaje faida kwenye ngoma ambayo tayari mtu kashafanya, sisi tumerudia tu? Mimi natamani kujua kwa sababu hata kama tukisema tufanye performance, haitakuwa vile kwamba eti mtu analipa kiingilio kwa ajili ya kuangalia kitu ambacho tayari kilishakuwepo.
Kitu ambacho nataka niseme, faida tunapata kwa sababu
Sababu hii ni cover na tunavyojua watu wengi huwa watengenezaji pesa kwa kupitia covers. Yeah, how are we gonna make money?
Sisi tulifanya hii ni kwa sababu ya kitu kimoja hivi. Huyu ni msanii mpya anakuja, ana project zake ashafanya na kina Dark Master, ashafanya na watu wakubwa kibao. Tumekaa na ngoma na kila mtu ameipenda, amesema bwana huu wimbo mkali na ameufanya remix. Sio mbaya kufanya remix. Mbona kuna ngoma zimefanya remix nyingi.
Ngoja mwizi mwenyewe labda.
Yeah bro.
Why cover? Kwa nini tunatia nguvu nyingi sana kwenye cover mpaka video, mpaka interviews na nini, wakati una ngoma ambazo umefanya na wasanii wakubwa ziko ndani?
Na ni kwa nini mnafanya cover alafu mnaita remix? Maana remix sio cover.
Kwanza nianze kwanza swala lako la kwa nini tumefanya cover. Hii nyimbo bana ilikuwa kipindi kile ndio ina trend hii nyimbo. Ipo hot. Kwa hiyo tushaifanya hii nani cover yake. Kwa hiyo tukaona tusiiachie yani. Japo kwa muda umepita. Alafu tukawa tushaishoot sasa. Kama tusiachie, kwa hiyo tukamua ndo kama hivyo.
Kwa nini yani? Kwa nini umetia nguvu nyingi kwenye cover wakati una ngoma ambazo umefanya na wasanii wakubwa ndani?
Yaani
Kwa nini tusi invest kwenye wale wasanii wakubwa? Relax, ngoja ajibu mwenyewe. Hii ni ngoma yake eh.
Wewe una hata faida yote kwenye hii ngoma?
Sasa maana mimi nipo chini ya watu wananisupport, wananisimamia. Mmoja hapo pia ni bro ananisupport.
Kwamba wakaamua ndio iwe hivyo.
Kwa hiyo wao kama hiyo hivyo, ila mimi na ngoma nyingi sana.
Wewe huwezi kufanya maamuzi yako mwenyewe kama msanii na ngoma zako.
Mimi nipo chini ya uongozi pia ni mdogo.
Alright, true that, true that, true that, true that.
Hebu tuione hiyo ngoma.
Press play this one, my brother.
Yeah.
Yeah.
It's Silas, the marvelous producer.
We mcharo nafanya nishibe, Slakos duty kude, niko nawe staki mwingine, mavitu yako na ya appreciate, kija tanga tu tapotea, napovizia nashika rungu ye, nalinda penzi lisije separate, separate, separate. Yani bana, yani bana, benefit yani bana, yani ba, yani ba. Down, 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 baby, down, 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 baby, down, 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 baby.
Hata siona dua kuku compare. Niko nawe baby girl kama pair. I like venye baby vile unavyongea. Wanajiuliza dodo wapi nimejokotea. Kwenye michezo ya mahaba we mtukutu, mtakodoa sana na wazungu. Wewe ndo utakayefanya ninunue mtutu, hata kunyemelea ntawa mtu. Wanangu wanasema mmepagawa, siko kazamani, siku hizi siko sawa. Hawajui mama ndo unanipa dawa. I saw mama machachawa. Yeah, venye tunaendana mimi na wewe, lipulize penzi mama lichochee. Wanafiki macho watu kodole, mali yetu ya upendo isizame.
Tekenya, baby unanitekenya, shika unanitekenya, mbavu unazitekenya, yani bana, yani bana, benefit yani bana, yani ba, yani ba. Down, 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 baby, down, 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 baby, down, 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 baby.
Hey, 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 oh, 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 oh. Hey, waya. Some of them, me,
It's technically a song that I would listen to a couple of times.
Ah, bonge moja la ngoma mwanangu.
Bonge moja.
Sema ni amen.
Good stuff.
Kama mlikaa nayo hii hapa ndani muda wote usiwasikilize washikaji tena mwanangu. Nipigie simu. Maana da, imagine ingetoka kwa kipindi kile wakati it's still like, it's still as hot as.
Wamefumbua ile siri kwamba pia Tetema ni ngoma ambayo ilitumia beat. Nakumbuka kipindi kile tuliongea, tukapiga story hapa hapa kwenye show kwamba Tetema ni kati ya ngoma ambazo zilipita kwenye beat ya Motibana kipindi kile kabisa.
Tuliongea. Yeah.
Pia wameweza kufanya hivyo. Okay, it's great stuff. I like it.
Creativity ilikuwa ni ya huyu mshikaji, si ndivyo?
Huyu mimi ni msanii wangu. Kwa hiyo
Hivi ukisema msanii wako unamaanisha nini?
yaani nikisema msanii wangu huyu ni mdogo wangu, yaani in short kwa hata wewe Vanilla amekujua kutokana na mimi pia. Si ndio?
Kwa hiyo basi ni mtu, wewe ni mtu umempa connection lakini
Hata brother Kibwai. Yaani mtu ambaye ni yaani sio nisemeje.
Mimi natamani tuicheki pia kazi yako.
In short, yeah, Lolo.
Inaitwaje?
Lolo.
Lolo. Oh, press play hapa pia.
Ah, no.
Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Siwezi cheka ukicry, takupenda hadi mwisho nkidai. Baby you are mine, mkataba milele na sign. Unyuke pamba design, wakuogope vipo pa my shrine. Nishaingia line, nipumbaze nsitoke chumbani. You can sing my song, song, sing my song, baby lulu, lulu.
Naam, nataka kuicheki Lolo right now. Mimi natamani kujua kitu kimoja, ni kipi rahisi, kuimba au kuchana? Maana nakumbuka first ulikuwa unachana na muziki wako umechange.
Chakalang, chakalang, ukanacha kisa
Sana.
Bahati nzuri mimi nafanya kila kitu.
nini na shida kweli? Kipatacho ndo
Nafanya vyote. Kwa hiyo
Kwa kipi rahisi? Let's make it simple.
Mimi naona vyote rahisi kwa sababu navifanya vyote, na vimudu nafanya vizuri. Vyote viko fresh.
Kwa kumalizia tu tunawaambia nini fans, tuna promise nini fans itu way up?
Kwa promise fans wangu misumari inakuja mingi.
Nice.
Instagram wakucheki wapi?
Natumia Young Kichwa TV, YouTube nao natumia Young Kichwa, Facebook natumia Young Kichwa hivyo hivyo.
Alright.
Okay.
Do that.
Hapa Brown.
Mimi natumia Brown Punch kama kawaida, yani Brown Punch haongezi chochote, unaandika tu Brown Punch Facebook, Instagram, kote Brown Punch.
Umetisha.
Yeah.
Oi, inabidi tudondoke right now kwenye break. Shukrani sana kwa jamaa kuweza kufikisha ngoma zote mbili on the decks right now. Kama vipi?
Which are really good, Man. Yeah.
Short break, we'll be right back.
Tuseme za ukweli maya,